Hii basi nimkaribishe Bahati Bukuku ampe mama mwenyekiti wa mama mahali hapa sadaka yangu ya shukrani. Tangu umekuwa mwenyekiti wa mama, mleta hamasa kubwa ndani ya moyo wangu. Uwezo ukajua ninavyokuona najisikiaje na ambavyo sikuoni nakuwa najisikiaje. Mara nyingi nimekuwa kuambia usikose ibadani, lakini hujui unapokuwa uwepo wako unakuwa na nguvu kiasi gani mbele yangu. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni akubariki. Na nimesema hili wachungaji, tunapopata watu wa kutia moyo na tuwatie moyo. Bwana Yesu asifiwe. Tuwatie moyo. Mimi natoa sadaka ya shukrani ya Biblia mpya ambayo naamini unazo Biblia nyingi, lakini rasmi nimeiombea siku tatu, nimefunga kavu, nimeiombea Biblia hii nikasema, Mungu kawe majibu, kawe jibu la kiu chake, kafanye mambo mengi ambayo hajawahi kuyafanya. Ameshika Biblia nyingi, amesikia ahadi za Mungu nyingi, lakini anapokwenda kusoma Biblia hii kalete chipukizi, lile shina ambalo linachipuka likachipue kwa jina la Yesu. Ni wakati huu naomba sasa kwa niaba ya wamama wote kuonyesha kwamba ninashukuru, mwenyekiti wa mama atapokea zawadi kwa niaba yenu. Nafikiri mtakuwa radhi na hilo. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba nikusumbue kidogo, mtumishi wa Mungu Bahati Bukuku usogee mbele. Wakati huo na mwenyekiti wa mama unasogea mbele pamoja na baba kupokea zawadi. Naomba mkoba wangu. Naomba mkoba wangu. Mkoba wangu pale. Naomba mtumishi wa Mungu Bahati ukabidhi kwa niaba yangu na kwa niaba ya madhabahu ya mahali hapa na kwa niaba ya kanisa. Mungu amekukabidhi majukumu, ishara ya kumtumikia Mungu katika wito wako ambao Mungu amekuitia. Naomba chukua kanda. Bwana akatende kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Naomba basi kwa naomba Bahati Bukuku sasa ni mchungaji, na naomba atamke neno kwa niaba yangu.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtumishi wako. Asante kwa ajili ya maono na mafunuo juu ya kujenga ufalme wako. Ziko zawadi nyingi, lakini neno lako ni zaidi ya zawadi. Nakushukuru kwa sababu kwenye neno lako ndiko kumebeba majibu ya maswali yetu. Asante Mungu, kupitia Biblia hii kabariki kikundi cha wamama wakawe baraka kwenye madhabahu hii. Mpe hekima mwanamke huyu ya kusimamia vizuri, ya kuongoza vizuri kwa ajili ya utukufu wako Mungu. Haya ni majira yetu Mungu, kutegemeza wachungaji, kutegemeza kanisa. Achilia majibu ya maswali yako kupitia wanawake wa madhabahu hii wakiongozwa na mwanamke huyu. Ruhusu baraka kwenye familia zao, wakawe chachu kwenye familia zao. Ondoa roho ya mapoza kwenye kanisa, wainue, wape nafasi, wape kibali, wape nafasi ya kumwombea mtumishi wako kwa ajili ya kuifanya kazi yako. Nyamazisha milango ya adui, simamisha makusudi yako. Asante kwa ajili ya mwanamke huyu, mpe kibali machoni pako, afae kwa ajili ya utumishi huu. Amen.
Naomba Bwana Yesu asifiwe. Ibada ya jioni tulionayo, tumeshakula vya roho na vya mwilini, na sasa niruhusu watumishi wengine waweze kuendelea na yale ambayo yako mbele yetu. Amina.